Wakati mradi wa Jenga Kesho Iliyo Bora BBT ukitarajia kunufaisha vijana milioni 3 kufikia mwaka 2030, mwenyekiti wa Umoja wa Vijana wa CCM UVCCM Mohamed Kawaida ametaka juhudi ziongezwe kuhakikisha idadi ya wanufaika inaongezeka kutoka 812 wa sasa, ambapo kwa sasa vijana 812 wa kada mbalimbali ikiwemo sheria, udaktari wa falsafa, umeneja mwajiri wapo katika vituo atamizi 13 vya kilimo wakijifunza stadi mbalimbali za kilimo kupitia Jenga Kesho Iliyo Bora, ukilinganisha na idadi ya vijana 20,000 walioomba kujiunga na mradi huo, ni wazi kabisa idadi ya wanaodailiwa haikidhi mahitaji. Akiwa katika kituo cha BBT Mati Uyole mkoani Mbeya, mwenyekiti wa UVCCM Taifa Mohamed Ali Kawaida ameiomba serikali kupitia Wizara ya Kilimo kuhakikisha mradi huo unawafikia vijana wengi zaidi.
Amenitaka nilichukue niende nalo kwa Mheshimiwa Rais. Lakini jambo lolote linalofika kwa rais, mpishi wake ni wizara. Maana yake bahati njema hapa tunao wawakilishi wa wizara. Mawazo aliyotoa mwenyekiti nami nayaunga mkono. Na uzuri ndio kama nilivyokuambia, amelisoma akilini mwangu. Ukiutizama mkoa, namaanisha Tanzania imegawika katika nyanda huku tunaita au kanda. Tunayo kanda ya Ziwa, tunayo kanda ya Mashariki, tunayo kanda ya Pwani, tunayo kanda ya Kati, lakini tunayo kanda za juu kusini. Hii mikoa ukiitizama kijiografia, kila mikoa au kila kanda ina sifa yake kuu. Tuwe wa kweli, kanda ya juu kusini inasifika kwa kilimo. Ni aibu na fedheha kwetu ikiwa kanda ya juu kusini inasifika kwa kilimo, kwa nini tusiwasogezee hiyo fursa au hiyo elimu ya kilimo ndani ya kanda yao? Kwa hiyo niliwaombeni sana mlichukue hili wazo, ninyi ndio mtakaomwandikia Mheshimiwa Rais, Mheshimiwa Mkurugenzi, kwa kumshawishi na kumshauri, lakini na mimi huku nitatafuta namna nyingine ya kuweza kumshauri yeye ili tuone namna gani linaweza kuleta tija kwa ndugu zetu wa kanda za juu kusini. Lakini la pili, bahati njema ile ripoti ile program yenu nimeisoma katika makabrasha. Tuna azimio la kuwachukua vijana zaidi ya 200,000, nakumbuka vijana 200,000 kwa kuanzia, kwa sababu mwanzo ni mgumu, tumechukua vijana 812. Niwaombeni sana, tujitahidi sana katika kuhakikisha hata ikifika 2030 tumeshalitimiza jukumu hili au wazo hili, kwa sababu kama tutachukua 812 kila baada ya kotari kama tulivyojipangia miezi minne minne, maana yake tutakuwa tuna vijana 22,000 kwa muda wa miaka hii mpaka 2030. Lakini cha mwisho ambacho ndicho cha muhimu, tumeshaitizama hii mikoa kikanda na sifa zake kubwa. Niwaombeni sana katika utaratibu wa kuwachukua vijana, kuna kanda zinasifika au zina hii tamaduni ya hiki kilimo, tuipeni au tuwapeni vijana vipao mbele zaidi. Kuna vijana tunatuchukua tunatoka mjini, obvious sisi hatuna mashamba kule, lakini kuna vijana mnawachukua wanatoka katika kanda hizi au maeneo haya ambao wao wenyewe asili yao ni kilimo. Mmemsikia mwenyekiti ameongea kwamba kuanzia chini mpaka wanapokuwa wakubwa, wao akili zao zimeelekezwa kwenye kilimo. Kwa hiyo niwaombeni sana, tunapochukua na hawa vijana kuleta katika hii miradi, sio kisiasa, hata kitaaluma zaidi pia iko hivyo. Tuwachukue wale vijana basi wanatoka zile sehemu ambazo wao kwa utaratibu wao kilimo ndio kipaumbele kwao, lakini hata wao wenyewe katika hao maeneo yao wamejiwekeza zaidi katika kilimo. Nafahamu vijana mmewachukua wengi wao, mmewatizama kwamba wanatoka katika hiyo field ya kilimo. Kwa hiyo leo mimi nami nimesema nilete mawazo yangu hayo. Kuna mengine tutayazungumza kule usoni au kwa lugha ya kitaalamu, kwa lugha ya kawaida tunasema tutayazungumza kule mbele. Lakini nikupongezeni sana Wizara ya Kilimo, hongereni sana. Kwa hakika mmekuwa msaada si tu kwa Mheshimiwa Rais, lakini kwa kwetu sisi pia vijana. Na kwa niaba ya hawa vijana, kwa kuwa jumuiya ya Umoja wa Vijana ndio jumuiya ambayo inaweza kuwasemea, tuwashukuruni sana Wizara ya Kilimo. Tumshukuru sana Mheshimiwa Rais kwa hili wazo lake ambalo amekuja nalo.
Kwa upande wao, washiriki ambao wako mafunzoni wakiwa na watoto wao wamesema wamejiunga na mradi huo wakiamini kilimo kitakuwa mkombozi kwao.
Kwa majina naitwa Nadia Tele, nimetokea mkoa wa Njombe, wilaya Makete, kata ya Kigala. Kuna tangazo lilitokea, alitoa Mheshimiwa Waziri wa Kilimo kwamba inatakiwa tujiunge na Kulikuwa na nafasi za kujiunga na wizara na kilimo na programu ya kilimo ambayo ni Jenga Kesho Iliyo Bora. Mimi kilichonivutia ni kwamba nimesoma ndio ualimu sawa, lakini nimekaa nyumbani bila kazi kwa miaka karibu 5 sasa. Nilipoliona lile tangazo nikasema hiyo fursa kwangu kwa ajili ya kazi hiyo. Asili yangu mimi ni mkulima, naishi na wazazi wangu wote ni wakulima. Kwa hiyo nikasema hata kama sipendi kulima ila nitafanya kwa kuwa limetokea tangazo hilo. Na matarajio yangu ya baadaye kwa ajili ya kazi hiyo ni kwamba baada ya kujifunza mafunzo haya nitakuwa bora katika kilimo, na hata kwa ajili ya mazao mengine tulikuwa tunalima bila hata ya kuwa na elimu nayo, kiasi kwamba tunafanya, tunapanda, tunalima, lakini hatuvuni vilivyo bora zaidi kutokana na kukosekana kwa elimu.
Naitwa Ija Atubu Siwea, ni mkazi kutoka mkoa wa Ruvuma, nina umri wa miaka 31. Ilipofika mwezi wa kwanza tukawa tumepata tangazo kutoka Wizara ya Kilimo kwamba wakawa wanatangaza kwamba vijana wote wanaoweza kushiriki mafunzo waombe. Kwa hiyo nikaomba. Baada ya kuomba, baada ya hapo nikawa jina langu limetoka, na kipindi hicho naomba nilikuwa ni mjamzito. Baada ya kujifungua ndipo majibu yakaja kutoka tarehe 23 ya mwezi wa pili kwamba ikaonyesha nimechaguliwa. Baada ya hapo nilifurahi sana kwani kusikia nimechaguliwa, kwa sababu kulingana na mazingira jinsi yalivyo, kwamba naishi katika maisha magumu. Nimesoma, nimemaliza elimu ya maendeleo ya jamii mwaka 2017, niko tu nyumbani, sina ajira, ndio kama mnavyoona nazidi tu kuzalishwa. Nilivyoiona tu hii fursa, kwa kweli nilifurahi sana, nikajua kwamba ipo siku nitakuja kufanikiwa katika maisha yangu. Matarajio yangu baada ya kupata hii programu, baada ya kuhitimu mafunzo, nitakapopata hizo ekari 10, nitakapopata na huo mtaji ambapo tutawezeshwa, basi yaani natumaini kwamba nitakuwa bilionea, natumaini kwamba nitakuwa ni mtu wa aina ya tofauti toka pale nilipotoka na sasa ninakoendelea, maana sitakuwa tena tegemezi, nitakuwa najitegemea.
Mradi huo unaotarajiwa kuisha mwaka 2030 utaweza kuwafikia na kuwanufaisha vijana milioni 3 ambao watanufaika na ajira katika mradi huo.
Shoprite.